Sote kujituma, mana tumbo ndo linatusumbua binadamu siku zote, na hakuna cha mke wala cha mume, shati zote tupambane, yani tujitume, uwe sawa mamlemavu, lazima tujitume, kazi kwa bidii, tuchape ni madili, kazi ni kazi yoyote sawa, chapa kazi, tujitu, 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 tujitume, tujitu, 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 tujitume, tujitu, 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 tujitume, tujitu, tujitu.
Ujumbe unao na uamuzi ni wako. Katika makala yetu maalum ya Jitume, tunaangazia jinsi walio na ulemavu wanavyojitahidi ili kupata mtaji wao wa kila siku. Leo tunapiga kambi katika kampuni ya Khaki Industry iliyoko Mikindani, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa. Ni bidhaa gani zinazotengenezwa katika kiwanda hiki? Kwanza, wakurugenzi watuelezea kwa kina.
Hapa tulipo tuko kwa Khaki Industry. Khaki Industry tunafanya kazi ya mikono ambayo tunatengeza khaki bags, packaging bags, book cover, box cake, pizza cake, envelopes, church envelopes zote.
Tuko na products za packaging bags ambazo ni hizi karatasi za kufunga sukari, za kufunga maharagwe, za kufunga mchele. Tunaendelea kupenya soko polepole, maanake soko ni very competitive. Tuko sisi products zetu tunatengeneza na mkono, handmade kama unavyoona hapa nyuma, na kuna wale ambao wanatengeneza na machine. So tunaingia katika market ambayo iko na competition ya watu ambao tayari wanatumia machine, tunatumia mkono. Unaona? So tunaweza sema ni kwamba maduka yale ya kawaida, general sales, that is wholesale shops na general retails. Tuko na mahospitali, machemist in terms of zile bahasha za kuweka dawa, na sana sana kule marikiti, wala watu kufunga vile kule marikiti, zile spices. So soko letu ni kubwa sana na tunaendelea kutafuta soko, maanake eventually tunatengeza bahasha, tunataka kuwa tunaweza fuata mashirika ya kiserikali.
Tuingie ndani sasa. Hapa tunawapata Amina na Kilonzo walio na ulemavu tofauti, lakini wanajimudu kutafuta maisha. Ni nini hasa wanafanya hapa?
Tengeneza makava, kuprint covers za mashule. Kama sasa niko kwa na print shule kwa share ya mtaani shana. Na sisi tungelipenda pia tungepata opportunity kwa mashule mengine pia kuhitaji tuwa printie tuweza printia. Juu hapo naona kila tuko tuna uwezo wa kufanya na tunataka tu support yao, watu watuletee orders tu tuwatengenezee, na imani hivyo tunavyoelekea tuweza pata shule nyingi.
Ilikuwaje wakajipata hapa?
Alikuwa akifanya kazi kwa episode ya Mtwapa ya kupack hizi medicine nini, but mshahara ukawa uko chini sana, akaamua awache. Mara ya kwanza katika hiyo kazi yao ya Mtwapa ilikuwa na changamoto kwa kulipwa nini, alafu ule binafsi kwa kuwa ni mlemavu na wale wengine, hasa kwa kuna utofauti. Lakini tangu aje hapa anasema hakuna ubaguzi wowote.
Licha ya kwamba kuna vipengee katika katiba, hasa upande wa usajili wa vikundi vya kijamii, ni wajibu wa kila mwathirika kujituma. Steven Musyoki aelezea.
Katika sheria za kusajili, za kujisajili kama kikundi cha jamii, community based organization, lazima uweke vitengo zote za jamii katika ile setup, ambapo tuna target youth between 35 years and below and 18 and 35, ambapo katika wale youth wako mchanganyiko. Kuna wale wasiojiweza in terms of walemavu, tuko na tuseme watu wale wamesoma na kuna wale hawajasoma. So ni part of the requirement ya kwamba kutengeneza kikundi lazima uhusike katika kila mtu katika jamii, kila youth katika jamii lazima uhusishwe. So ndio maana tumejipata tuko na special people, ambapo nikisema special tunaita special ni kwamba wako na vitu ambazo wale wengine hawana, kama ni kusikia, kuongea, kutembea. Kwa hivyo kidogo tumeona kuna faida, manake siku hizi kupata kazi, especially when you are a special person, Wewe uko na upungufu fulani katika mwili, si rahisi. Kwa hivyo sisi kama Majestic tumewaaccommodate wale ambao tuliweza kuungana na wao ambao waliweza kuungana na sisi, na tumeweza wapatia tuseme kitu ya kufanya. Kitu ya kufanya bado ndio tunaanza. So bado mapato hayajakuwa makubwa sana. So the little that we are getting ndio tunajaribu kushare na wao pia wanapata kitu.
Kamwe ajira haitakutafuta nyumbani, lazima urauke ndio uweze kufaulu.
Wewe usikae pale nyumbani una kipaji, ukae nyumbani expect kipaji, opo uamke, ufight kipaji chako. Hakuna mtu atakufightia kipaji chako kama utatulia nyumbani. Sha. Wafaa ujitume. Na hapa unapa kwa hii Khaki industry ni kujituma. Kila mtu unapa, kila mtu ni kujituma. Na tuwashukuru sana, tuwajituma sana. Alafu tungelipenda pia tupate wafadhili pia tusaidie yake.
Mara kwanza alikuwa hana uwezo wa kusave pesa kwa mahitaji yake nini, lakini kwa sasa kuna mambo anaweza fanya kwa mshahara wa hii kazi mpya yenye ameingia.
Hamasa kubwa kwa sasa ni kuwezesha, si kuhurumia.
Kuna wengine ambao washazoea kuandaka kuomba, lakini mimi naweza sema sawa, si tujikubali. Unajua ukijikubali kuwa ni mlemavu, hiyo ni kitu chingine cha muhimu. Ujikubali na ujitume. Usi expect eti, unajua kuna wengine za tulia mahali ukasaidiwa si kila siku, na kuna wengine huwezi, unajua ya depend vile mazingira kwako vile ilivyo. Kama wewe mazingira yangu yangeweza niruhusu ati nisikae mahali ati niombe, lazima jitume.
Msioki anaomba mashirika yasaidie kwa kununua bidhaa za kampuni ili kuwezesha vijana na wasiojiweza.
Wanunue bidhaa zetu. Manake ukinunua bidhaa yetu umeemploy kijana. Ule mtaa tuko ni mtaa wa mabanda. Tuwezi sema ni mtaa ulioinuka because almost 80% ya youth mahali tuko hawana kazi. Unaona? So wakinunua bidhaa zetu, that is wananchi wa Mikindani, wa Jomvu na Mombasa kwa jumla, wakinunua bidhaa zetu inamaanisha wame create employment kwa youth wetu. By so doing tumepunguza utumizi wa mihadarati, tumepunguza wizi, tumepunguza uhalifu katika jamii yetu. Kwa hivyo wito wangu kwa jamii Mombasa County and beyond, wajaribu kununua products zetu. Kama ni mashule, wajaribu kuja tuwatengenezee book covers. Maana katika ile ya kutengeneza book cover tumepatia mtoto nafasi ya kusoma, mbali na kuwa pia atakuwa anaweza jitambulisha na ile shule yuko, anajipatia identity. Unaona? Kwa hivyo tunaweza himiza tu jamii wanunue products zetu tu promote.
Wafanyikazi hawa kulingana na mkurugenzi wa kiwanda hiki Zipora Kiama ni wachapakazi wenye bidii na ari.
Utendakazi wa special people na hao watu wengine ni kuwa hawa special people huwa wako na umakini na wanaipenda hii kazi, wanaifanya kwa bidii na kwa uharaka.
Kuna mipango ya kupanua kampuni pia ili kuongeza ajira kwa jamii kama anavyoelezea Zipora.
Tunatarajia kuwa na viwanda vingi na tunatarajia kupata material cheap, ndipo ndo tuongeze watu kwa jumla, ndo watu wakuwe kwa wingi, maanake hii kazi tunafanya kwa mikono, hatufanyi na mashine. Sasa tunataka tuajiri watu kwa wingi, ndipo tuajiri watu maeneo mbalimbali. Tusifocus on Mikindani peke yake, tunataka kuchukua hata Miritini, Bangala kwa jumla.
Wengi utawapata kwa barabara kama omba omba, lakini hawa wameasi na wako na wosia kwa wenzao.
Na mimi ningelipenda pia wenzangu pia walemavu wajitume. Ulemavu si ugonjwa wake.
Ningependa kuambia ulemavu, yaani mtu asijione kwamba hawezi kufanya kitu katika ulemavu. Unaweza ajiriwa na popote, unaweza inuka kimaisha.
Hakuna asiyeweza iwapo tutakuwa wepesi wa kusaidiana na kuwezeshana kwa kila jambo. John Lance, Majestic Digital TV.
Tujitu, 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 tujitume, tujitu, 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 tujitume, tujitu, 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 tujitume, tujitu.